Ndio. Leo nikae nimwombee dua Pacome Ivory Coast?
Young Africans nembo
No, no. Kwenye timu za vilabu swala la utaifa halipo. Sisi wakati wanatuita mwaka robo, nyinyi mliwaambia kwamba jamani ni jambo la taifa. Ngoja niwaambie jambo moja.
wanatakiwa kufunga midomo pengine.
Ili nchi iwe ya amani kwenye fumbo, kila mwanadamu mwenye akili timamu anapaswa kuiombea Simba. Na hii inapelekea nyimbo moja ya Msondo Ngoma ameimba Moshi William, baba ndio nguzo ya nyumba kwenye nini? Kwenye familia. Baba akiteteleka nyumba inafanyaje? Inayumba.
Wao wameweka 35
Nchi toka Mwenyezi Mungu aitengeneze. Simba baada ya kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa, ndio timu ya nchi ikapeleka timu ngapi? 4. Nasi tulisema nyinyi mkaona masiala. Leo wapeni jukumu nchi Yanga wapate timu 4. Na Yanga watu wa robo wanasikia. Ngoja niwape story moja ndogo. Mwaka mmoja na nusu uliopita katika uwanja Benjamin Mkapa, Yanga alitakiwa goli moja apate mambo mangapi? Matatu. Kwanza apate bilioni 2 na milioni 200. Lakini ya pili anakwenda kwa klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Ya tatu Yanga anakwenda robo. Alishinda goli moja Benjamin Mkapa mbele ya Msiaja.
goli moja mbele ya MC Alger, alikosa. Ndio, alikosa.
Mimi niseme tu kweli, Yanga kwa mipango waliokuwa nayo wana miaka 10 mbele ya kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hawezi kuvuka.
Kwa miaka 10 pekee.
Yaani target yao lazima waweke miaka 10. Leo hii ni kunajisi mpira. Clatous Chota Chama akae nyumbani, Okello ende robo finali. Si kuna unajisi mpira? Yaani leo Clatous Chota Chama akae kwenye kiti anakwenda kumwangalia Okello anacheza robo.
Au sio?
Leo Morris Abraham akae kwenye kiti eti ende kumwangalia ndugu yangu mimi Maxi Nzengeli anakwenda kucheza robo. Kuna muda lazima mpira tuupe heshima yake. Lazima Simba tuwape heshima yao. Taifa hili limepata amani kwenye football kwa sababu yetu sisi. Kazi tulioifanya sisi kubwa kwenye bara la Afrika, Afrika Mashariki na Kati, toka Mungu aitengeneze, Simba ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki kwa ya 5 kwa ubora kwenye bara, kwenye Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa jambo sio dogo, jambo zuri na ilikuwa jambo la kupendeza.
Hiyo ni sahihi.
Na wallahi lazima niseme, toka Mungu aniumbe nimepata furaha mara 8, jana imeongezeka moja, imekuwa ya 9 katika miaka niliyokuwa nayo.
Young Africans. Ah?
Wewe tegemea Mwenyezi Mungu ametunusuru. Hawa midomo yao hawa ingekuwaje? Hawa maneno yao hawa ingekuwaje? Yule Semanile alikuwa ameshapanga mpaka utaratibu wa namna njia watakazopita. Ndugu yangu mimi Alishabani Kamwe, mwambie nimekula kwake. Na kuanzia leo hawa na wabatiza jina wanaitwa kazi bure.
Kazi bure.
Yes.
Young Africans.
Kazi bure. Sio Yanga bwana, sema kazi bure. Wewe vipi?
Kisugu, wamefanikiwa Young Africans kimataifa ama hawajafanikiwa? Kwa sababu subiri, Engineer Hersi wakati wanaanza mtoano makundi alisema malengo yao ni kuvuka hatua hii, wakaingia makundi.
Nenda kawaulize wenyewe.
Wamefanikiwa kwa namna fulani malengo yao pengine.
Waandishi, shida yenu mna